Tukiachana na siasa, familia moja kutoka kaunti ya Wajir inalilia haki baada ya mpendwa wao kuuawa kinyama na mwili wake kutupwa katika eneo la Kolol katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa mujibu wa familia hiyo, Abdirahim Adow Abdulahi alikuwa afisa wa polisi wa idara ya upelelezi kwenye cheo cha constable na alikuwa akifanya kazi katika kituo cha polisi cha Itabwa Mugoya katika kaunti ya Embu. Wanasema mauaji yake yametokea wakati alipokuwa akifuatilia kesi kadhaa zinazohusiana na ulanguzi wa dawa za kulevya. Wakati huo huo, polisi walipata miili ya wanaume wawili iliyokuwa imeoza katika barabara kuu ya Kabarnet kuelekea Eldoret. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mwili wa marehemu Abdirahim Adow Abdulahi, afisa wa polisi wa idara ya upelelezi mwenye cheo cha constable ambaye amekuwa akifanya kazi katika kituo cha polisi cha Itabu eneo la Mugoya, kaunti ya Embu, ulipatikana siku ya Jumamosi ukiwa umetupwa karibu na mto Kolol mpakani mwa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet, ukiwa na majeraha kichwani, usoni, shingoni na kifuani, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa kamba.
Hata huwezi kumwona ndugu yangu, ni sehemu ambayo hakuna sehemu ambayo haina jeraha, zimevunjwa vunjwa, mwili zimebondwa, kichwa yani zimebastiwa kama zimepigwa na mawe ambaye hata huwezi amini, imenyongwa. Mkono yake ilikuwa imefungwa mguu, nini mkono nyuma. Hapa hapa ndio maafisa wa hapa ambaye walitoa mwili, hata kwa hiyo mahali ambaye wamemkota hawajatupeleka. Na nasikia kamba walimtoa hapa hapa mbele ya mochari, ndio walimfungua kamba ambayo wakamtupa hapa ndani. Style ambayo wamemtupa huwezi fikiria, hata mtoto ya mbuzi hawezi tupwa hivyo.
I want to know who tortured my husband. Na gari yake mmeiangalia huko Isiolo, ati inakaa huko hata na fingerprints and nobody is doing anything about it. Please munitafutie justice. I have kids, nimewaacha, hawajui baba yao, hata sijui nitaambia baba yao ameenda wapi.
Abdirahim Abdulahi aliripotiwa kutoweka baada ya gari lake kupatikana katika eneo la Isiolo na maafisa wa polisi.
11 ambaye ni dawa ya mihadharati, ambaye hata yeye aliwalasa magari zingine, ambaye akawachiliwa na hiyo madam ambaye ni mkubwa wake, ambaye alikuwa anasozana na huyo madam. Alikuwa hiyo amesema maisha yangu haiko mzuri kuhusu hii madam.
Na sisi ni mama, tuko na watoto, tumewaacha mahali, tunakuja kufuatilia bwana yetu twende tumzike. Eh? Why are you doing this to us? Eh? Mnatudelay, tunakuja hapa sisi bedhe tunazikagwa na siku ya kwanza. Sasa bwana yangu amekaa pale anaoza. Eh? And he's never done anything. He's been working for the government.
Aidha, wamelalamika utepetevu kutoka kwa maafisa wa polisi.
Mimi nataka haki yake, watoto hii yote ndugu yangu nasa. Mimi nataka haki yake, watoto yangu nakufa.
Kwingineko katika kaunti ya Baringo, polisi walipata miili ya wanaume wawili iliyokuwa imeoza katika barabara kuu ya Kabarnet kuelekea Eldoret. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Baringo Joseph Mumira alisema kwamba watu hao waliuawa kwingine na miili kutupwa katika eneo hilo.
Officers have gone to the mortuary to take fingerprints, which we shall submit to the National Registration Bureau for search so that we can get the identity of those persons.
Ya siku 3 ama 4. Hii mwili inaonekana mwenye alitupa alifikiria hii mwili itateremka iende mpaka huko chini mara itapatikana. But Mungu akaonyesha. Alafu sasa nikashangaa hii roadblocks tunablokiwa. Kwa nini wasiweke usiku peke yake ili washike hii wakora?
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika mochari ya Kabarnet, huku ya Abdirahim Abdulahi ikihifadhiwa katika mochwari ya Iten. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Shukran sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo, na hapo ndipo ninapopata fursa na mimi ya kupata pumziko fupi.